Hujambo, mimi ni Awadh Rashidi na hii ni Arusha One Radio. Naibu kiongozi wa muungano wa waasi wa AFC na M23 Bertrand Bisimwa amesema kushindwa kwa utawala wa Kinshasa, rushwa na ahadi tupu za utawala huo zimevuruga hali ya mambo mashariki mwa Kongo kwa miongo kadhaa sasa, na serikali hiyo imeshindwa kusambaratisha makundi zaidi ya 200 yenye silaha yanayopigana kwenye ardhi ya Kongo kwa sababu zake za kisiasa na kiuchumi. Katika chapisho kwenye ukurasa wa X, Bisimwa amesema na nanukuu, "Unachokiona hapa ni taswira tu ya mateso ambayo watu wa mashariki mwa Kongo wamevumilia kwa zaidi ya miaka 30. Muungano wetu wa AFC M23 unaendelea kukumbusha ulimwengu juu ya ukatili unaofanywa na vikosi vya muungano wa utawala wa Kinshasa vikifanya kazi chini ya maagizo ya moja kwa moja ya Bwana Tshisekedi Tshilombo." Bisimwa aliandika na kuongeza, "Sisi AFC M23 hatukuamua kubeba silaha kwa sababu eti tuna uroho au kiu ya madaraka kama ambavyo nchi za magharibi mara nyingi zinavyodai. Hatukuanzisha vita hivi. Vita hii ilianzishwa juu yetu. Mashariki mwa Kongo haijawahi kuona amani ya kweli, na tunakataa kukubali hii kwa hatima ya kudumu. Tunapigania amani, utulivu na utawala unaohudumia watu, sio tu kundi dogo la familia na marafiki wa Tshisekedi. Katika hatua nyingine, Bisimwa amesifia uongozi wao mpya katika miji ya Goma na Bukavu walioiteka kutoka DRC. Tangu ukombozi wa Goma mnamo mwezi Januari, tumeanzisha upya sheria na utulivu pale ambapo hapakuwa na sheria. Biashara zimefunguliwa, watoto wamerejea shuleni na vikosi vyetu vinazunguka mitaani usiku na mchana ili kuhakikisha usalama kwa watu wote. Tofauti na serikali ya Kongo ambayo iliwaangusha watu wake, sisi tumefaulu kuhakikisha kwamba watu binafsi na mali zao zinalindwa, wanasafiri na kufanya biashara zao kwa uhuru, Bisimwa alisema. Hata hivyo, huko mjini Bukavu, katika taarifa ambazo Arusha One Radio inazipata ni kuwa hali ya usalama sio nzuri na kumekuwa kukishuhudiwa mauaji kutokana na makundi ya majambazi wanaobeba silaha. Katika hali nyingine, Bisimwa amesema M23 wamefanikiwa kukomesha mauaji ya kimbari ya kimya kimya yaliyokuwa yakiendelea mashariki mwa Kongo. Katika maeneo tuliyoyakomboa tumekomesha mauaji ya kimbari ya kimya kimya. Tumeacha kauli za chuki na kuhimiza kuishi pamoja kwa amani miongoni mwa jamii, Bisimwa alisema. Tunahimiza ulimwengu kuona hali ya kweli na kukataa habari zenye kudhuru. Mashtaka dhidi ya AFC M23 kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu ni ya uongo. Kwa mfano, ubakaji mkubwa wa wafungwa wa kike uliotokea kabla uwepo wa AFC na M23 huko Goma, jambo ambalo linaweza kuthibitishwa kwa urahisi. Hata hivyo, Bisimwa amekiri kuwa bado kuna changamoto kubwa zilizopo mbele yao. Hatusemi kwamba tunaweza kufuta mabaya yote ya serikali iliyokuwa ikitawala hapa. Hata na hivyo, sisi tumejitolea kuleta mabadiliko ya kweli. Hatuogopi kupigania maisha yetu, lakini vita havijawahi kuwa chaguo letu la kwanza. Utawala wa Kinshasa umekataa bila mashaka mazungumzo yoyote ya kisiasa ambayo yanashughulikia chanzo cha mzozo huu na kuweka njia ya amani ya kudumu katika nchi yetu. Amani huanza na mazungumzo. Kadiri tunavyozungumza haraka ndivyo amani ya kweli nayo inavyokuja kwa haraka. Mwisho wa kunukuu. Serikali ya Kinshasa chini ya Rais Felix Tshisekedi imekuwa ikidinda kuzungumza na waasi wa M23 inaowaita ni magaidi na badala yake imeahidi kuwamaliza kijeshi. Na tukitoka huko nchini Kongo sasa tuelekee kule nchini Rwanda ambapo Rais wa Rwanda Paul Kagame amesisitiza kuwa kusuluhisha mzozo unaendelea Kongo kutahitaji serikali ya Kinshasa kumshika ng'ombe dume kwa pembe zake na kuwashirikisha waasi wa AFC M23 katika mchakato wa amani badala ya kuwakabili kijeshi. Kagame amesema kwamba ingawa maazimio kamilifu yanaweza asifikiwe mara moja, mapigano yanahitaji kukomeshwa ili kutoa nafasi kwa michakato inayoshughulikia sababu za mzozo huo. Rais huyo wa Rwanda alitaja njia tatu za kuelekea amani mashariki mwa Kongo, na nukuu, sasa kinachohitajika ni kwa wahusika wote na wengine wanaotaka kuunga mkono kukomesha mapigano kuwa na usitishaji wa mapigano. Pili, rais huyo alisema kuna haja kuwa na mchakato wa kutatua masuala ya kisiasa kwa amani kwa kutambua wasiwasi wa M23 ambao wanapigania ulinzi wa jamii za Watusi wa Kongo ambao wamekuwa wahanga wa ghasia za kikabila kwa miongo kadhaa. Na hiyo itawahitaji viongozi wa Kongo kumshika fahali kwa pembe zake na kukubali ukweli na kusema lazima nizungumze na hawa wa Kongo wanaonipinga, lazima niwasikilize na nijue malalamiko yao ni nini. Hata kama watachukua malalamiko 6 kati ya 10 na kusema sawa, kwenye haya tunakubaliana, kwa mengine 4 hatukubaliani. Hiyo ni sehemu ya maendeleo ya mazungumzo, Kagame alisema.
Tatu, Rais Kagame amesema lazima watambue masuala ya usalama wa Rwanda na kuyashughulikia kwa sababu wanaotishia usalama wa Rwanda wanaishi Kongo na wamekuwa wakihusishwa na serikali ya Kongo. Hata kama tutapata kiwango cha chini cha mafanikio katika mazungumzo, lakini masuala haya matatu, usitishaji wa vita, wasiwasi wa kisiasa wa M23 ukishughulikiwa na kisha masuala ya usalama wa Rwanda yakiangaziwa, basi itakuwa jambo zuri, Kagame alisema. Hata hivyo, rais huyo amebainisha kuwa kizuizi kikubwa kuelekea njia hiyo inaweza kutokea kwa msisitizo wa rais wa Kongo Felix Tshisekedi juu ya suluhu la kijeshi kwa tatizo hilo na kukataa kwake uwezekano wa kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na waasi wa M23. Siku ya Jumanne, rais wa Angola Joao Lourenço alikutana na Tshisekedi mjini Luanda na kutangaza kwamba atapanga mazungumzo ya moja kwa moja kati ya DRC na M23 katika siku zijazo. Kagame ameongeza kuwa Rwanda inasalia na nia ya kuleta amani katika eneo hilo na kutoa wito kwa jumuiya za kimataifa kuunga mkono juhudi za amani kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata zile nchi ambazo zina maslahi nchini Kongo ni haki yao kuwa na maslahi huko. Wanapaswa pia kujua kuwa maslahi yao yatahudumiwa vyema kwa kutatua matatizo yaliyopo kwa njia hii, alisema Kagame. Na wakati hayo yakijiri, mkutano maalum wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC unakutana kwa njia ya video ili kujadili hali ya DRC. Mkutano huo unaongozwa na Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ambaye kwa sasa ni mkuu wa SADC, na unajadili suala la wanajeshi wa SADC waliotumwa katika ujumbe unaojulikana kama SAMIDRC huko Goma. Mkutano huo unafuatia maazimio ya mikutano ya Organ Troika, chombo kinachohusika na masuala ya kisiasa na usalama katika SADC, chini ya uwenyekiti wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anayeongoza chombo hicho kujadili suala la askari wa SADC nchini DRC. Zaidi ya wanajeshi 1000 wanaaminika kutumwa na Afrika Kusini, Malawi na Tanzania na wako katika kambi za Goma na vitongoji vyake huko Mubambiro ambapo wanalindwa na kundi la waasi la M23. Wanajeshi hao waliokuwa wametumwa na nchi hizo kusaidia jeshi la Kongo waliweka silaha chini baada ya kushindwa katika vita vya kuulinda mji wa Goma ambao uliangukia mikononi mwa waasi wa M23 mwishoni mwa mwezi Januari. Tangu mji huo kutekwa, mustakabali wa askari hao bado haueleweki. Mwezi uliopita vuguvugu la M23 lilikubali kuiruhusu miili 14 wa Afrika Kusini waliouawa katika mapigano hayo pamoja na baadhi ya waliohitaji matibabu kurejeshwa katika nchi zao kupitia Rwanda. Baadhi ya wanajeshi hao bado wako ndani na karibu na Goma wakilindwa na M23 kwa zaidi ya mwezi mmoja baada ya kushindwa vitani. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo Wizara ya Habari ya Sudani Kusini imekanusha madai uwepo wa wanajeshi wa Uganda nchini humo baada ya kutangazwa kuwa wameingia nchini humo kulinda usalama. Mkuu wa jeshi la Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba katika mfululizo wa machapisho yake kwenye mtandao wa X alisema kuwa vikosi maalum vya jeshi lao viliingia Juba kwa ajili ya kuimarisha usalama wa mji huo. Katika taarifa hiyo, Jenerali Muhoozi alisema na nukuu, "Tutalinda eneo zima la Sudani Kusini kama ni nchi yetu. Sisi UPDF tunamtambua tu rais mmoja wa Sudani Kusini Salva Kiir. Hatua yoyote dhidi yake ni tangazo la vita dhidi ya Uganda. Wote watakaofanya uhalifu huo watajifunza maana yake." Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa kamanda huyo wa Uganda, operesheni iliyopewa jina la Mlinzi wa Kimya imeshaanza rasmi nchini Sudani Kusini. Waziri wa habari wa Sudani Kusini Michael Makuei aliambia kituo cha redio cha ndani kuwa ripoti za kupelekwa kwa wanajeshi wa Uganda si za kweli. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One Radio.